Maelezo yako, kwa sababu inawezekana jinsi ulivyoeleza ikaibua maswali. Unasema ni ninyi ndio mnafanya hicho alichokuuliza Martin kwa sababu kinatokana na Azimio la Tabora, na ukasema ni ninyi tu ndio ambacho mna kitu kinachoitwa guideline.
La Tabora.
Fafanua hiki sasa kwa wanaokusikiliza na kukutazama kwa sasa, Zitto. CCM wana ideology
Ideology yao nini?
ambayo ni ujamaa na kujitegemea bila kujali kwamba unatekelezeka ama la. Watu wa NCCR wana humanity, utu, wameieleza katika katiba yao. Kama walivyo CUF wameeleza katika katiba yao ni walibelali, na kama kilivyokuwa chama chako cha zamani CHADEMA wanasema wao ni watu wa mlengo wa kati. Sasa unaposema kwamba ni ninyi tu, hizi zote uzione
Sasa nikitaka leo nijue policy platform ya CHADEMA kwa mfano, ya huo mrengo wa kati kulia, makao ni conservatives, ni wahafidhina, naipata wapi?
kwenye katiba yao.
Katiba haiwezi kuandika policy document. Katiba inaandika malengo ya chama, madhumuni, structure, kutakuwa na tawi, kutakuwa na kata, kutakuwa na mkoa, kutakuwa na hivi, mtachaguliwaje, mkutano mkuu na kadhalika, na yale utayakuta hayo kwenye madhumuni. Katiba ya CHADEMA nimeandika mimi, nafahamu hivyo, lakini hakuna kile ambacho kinaelezea hii ndio guideline yetu kwamba tunapoamua chochote reference ni hii.
Lakini CCM si wanatenda hayo kutokana na kwamba katiba yao wao wanasema ideology ni ujamaa.
Takwenda CCM walikuwa na katiba imetaja ujamaa. Ufafanuzi wa ujamaa unaopata wapi kwenye CCM? Ilikuwa unaopata kwenye Azimio la Arusha. Hawana sasa hivi Azimio la Arusha. Na CCM walikuwa na utamaduni wa miongozo ya chama. Mwongozo wa mwaka 1981. Mwongozo wa chama kuhusu sera za miaka ya 90 wa mwaka 1990. Walikuwa na miongozo, hawana hiyo sasa hivi.
Ndio wenye dola. Sera za nchi ndizo ambazo zinatafsiri kile ambacho CCM wamekisema kwenye katiba yao.
Na hili ndio tatizo kubwa ambalo tunalo nchini sasa hivi. Leo hii kawaida chama cha siasa ndio kinachopaswa kuzalisha maelekezo, kuzalisha, ndio linapaswa kuwa think tank ya serikali na sio serikali kuizalishia chama. Sababu chama kitaisimamiaje serikali? Maana serikali inaundwa na chama. Ndio maana tunaenda kwenye uchaguzi. Chama ndio kinachoenda kupambana. Huwaoni makatibu wakuu kwenda kupambana kutafuta kura. Ni wanasiasa wanaoenda kupambana kutafuta kura. Chama kinapata kura, kinaunda serikali. Serikali inapata maelekezo ya kile chama kutokana na guidelines za kile chama. Sio? Sasa hivi ni tofauti kidogo. Na maana hata ukiwaona watu wa Chama cha Mapinduzi wanaenda kutetea maamuzi ya serikali, huwaoni wakitoa maelekezo ya kisera kwa serikali. Na ukitazama ilani za vyama unaona ni wish list, ni orodha ya miradi, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Hukuti uchambuzi ambao unaufanya wa kisera kwamba mnataka kujenga taifa la namna gani. Na mimi natoa changamoto kwa wenzangu kwamba leo ningependa nipate policy document ya CUF kuhusu utajirisho, kwamba wanapozungumzia kwamba wao ni liberals ni nini, kwenye kilimo wanataka kufanya nini, document ambayo inadumu miaka na miaka. Kutokana na ile document wazalishe ilani zao. Nikaenda NCCR, hiyo humanity utu niione, hakuna. Nikaenda CCM, wao ujamaa na kujitegemea wanautaja kwenye ilani yao ni uone, hakuna.
Tutakuja tuwakutanishe viongozi wakuu wa vyama nadhani UTPC tutawakutanisha wote.
Sasa sisi, na nimeshawaambia sana hiyo, mnaweza mkafanya debate kuhusu sera za vyama, lakini so far sisi ndio chama pekee ambacho una katiba imetaja mrengo wa chama, halafu una Azimio la Tabora linataja huu mrengo wa chama ni nini, kwa mtu anaweza akasoma akaelewa. Halafu una ilani ambayo imetoa kwenye huo mrengo nini ambacho mnataka kufanya kwa ajili ya utekelezaji wa miaka 5.
Ile tunalichukua, tutakuja tufanye mdahalo siku moja, tutajadiliana na watu wa UTPC kuona namna ya kuwakutanisha viongozi wakuu wa vyama kufanya mjadala wa kitaifa nadhani juu ya hichi unachokisema. Ngoja tukichukue tutakijadili kwa uzuri.
Itakuwa mjadala mzuri sana huo.
Naomba asante kwa Martin, kama hakuna nyongeza ni utakuwa unajitambulisha, afu kama tulivyosema swali kwa Zitto Kabwe.
Okay, nashukuru. Kwa jina naitwa Mariam Ngolo John, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Mwanza. Katika mkutano wa ACT Wazalendo uliofanyika mwaka jana mwezi Agosti, mliazimia kuiandikia ofisi ya Waziri Mkuu au kwenda mahakamani kudai haki ya wanasiasa kufanya mikutano ya hadhara iliyozuiwa na Rais John Magufuli mwaka 2016.
akiwa mjini Singida. Je, mchakato huu umefikia wapi mpaka sasa?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Ni kweli tulipokuwa kwenye mkutano wetu mkuu wa kidemokrasia hapa Mwanza tuliazimia hilo na tulianza huo mchakato, tumeshaandika na tuliandaa pia mashtaka ambayo tunayapeleka. Lakini kama unafahamu ni kwamba ili uweze kuwa na kesi unahitaji nyaraka inayokuzuia kufanya mkutano, na huwezi kutumia tamko la rais kwenda mahakamani. Unatakiwa umeandika, umetoa taarifa polisi, afu polisi wajibu kwamba hauwezi kufanya mkutano kwa sababu rais amezuia. Hapo unapata kesi ya kuweza kwenda nayo mahakamani. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema kwa nini hamwendi mahakamani? Kwa nini mwana kuna technicality. Tukitoa taarifa zetu polisi, polisi wakijibu wanasema kutokana na tatizo la usalama tunaomba mkutano huo usifanyike. Hawakwambii huruhusiwi kufanya mkutano kwa sababu kuna maagizo haya. Tungepata barua ya namna hiyo, kesi ilikuwa tayari iko mahakamani.
Ndicho kilichokwamisha hicho.
Hicho ni technicality. Yaani, na unakumbuka wenzetu CHADEMA walijaribu, walifungua kesi hapa Mwanza na iliishia kwenye preliminary objection kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna nyaraka ya polisi. Kwa hiyo ni kama na wenyewe wametumia maarifa kidogo kutuzuia kwa namna ambayo hata mkienda mahakamani inakuwa tabu kuweza kuwa na kesi. Lakini pili, tuna tatizo kubwa zaidi Ngolo. Tatizo lenyewe ni kwamba sasa lile tamko la Singida, la Manyoni, la Julai 2016 la Rais Magufuli limewekwa kwenye rasimu ya muswada wa sheria ya vyama vya siasa, kwamba sasa vyama vya siasa baada ya uchaguzi, isipokuwa kwa wabunge kwenye majimbo yao, madiwani kwenye kata zao na rais nchi nzima, wengine wowote hawataruhusiwa kufanya mikutano hadhara. Inawekwa kwenye sheria sasa. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kuhakikisha ya kwamba jambo hili lisiwepo kwenye sheria, sababu likiwepo kwenye sheria litarudisha nyuma juhudi ambazo miaka mingi tumepambana nazo kwa ajili ya kuwa na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Kwa sasa kazi na hama kutoka mahakamani kuja kuzuia, kwa sababu likishakuwa kisheria ni jambo lingine, inabidi mwende mahakama ya kikatiba.
Ni rasimu ambayo hata bungeni haijafika, lakini bado.
Ya, ndo tuko kwenye maoni sasa hivi, na nadhani leo ni siku yetu ya mwisho ya kupeleka maoni kwa msajili wa vyama. Mswada umeshatoka rasmi, umeshasambazwa na vifungu hivyo vimo. Lakini tumewaomba kwamba lazima tutoe maoni ili mswada utakaochapishwa kwenye gazeti la serikali huo ni mswada ambao haurudishi nyuma juhudi zetu za demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo game imehama, tunahama kutoka kwenye shughulika na mahakamani kwenda kuzuia mswada usiende bungeni ili kuweza kuwa ni sheria sasa. Sababu jambo lile, amri ile ya rais wanaenda kuiweka kwenye sheria ambayo ni lazima tuzuie hilo.
Asante. Haya, na kwa swali la Ngolo, karibu, jitambulishe jina na chombo unachotoka.
Asante Doto. Mimi naitwa Musa Nkoningo, natoka Radio Ikra FM. Mheshimiwa Zitto, chama cha ACT Wazalendo mmeendelea kuwa na msimamo wa kutoshiriki kwenye uchaguzi mdogo wa majimbo ya marudio, wakati mfumo huo huo ndio ulikuweka madarakani wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015. Mheshimiwa Zitto, nataka nikusikie, huoni kama unawanyima haki wa Tanzania juu ya hiki ambacho mnakifanya kama ACT?
Karibu.
Swali la msingi sana hilo, hasa kipindi hiki. Kwanza wote ni mashahidi wa mambo ambayo yalitokea kwenye uchaguzi wa Januari wa mwezi Novemba, wa Novemba 26. Matukio makubwa hapa Mwanza, mlikuwa machaguzi, mlikuwa na kata mbili hapa, kata ya Kijima na kata ya, kuna kata nyingine hapa Nyamagana, kata ya Mhandu, Kijima na Mhandu. Na mliona matukio mbalimbali ambayo yalitokea kule Mhandu. Sisi katibu wetu wa idara ya mambo ya nje alikamatwa siku ya uchaguzi na kuwekwa ndani kwa sababu alikuwa anapita kukagua mawakala wetu kama wamekaa vizuri. Kuna maeneo ambayo mawakala waliondolewa kwenye vituo, na ni mambo ambayo yalikuwa yanavunja sheria ya uchaguzi, lakini hakuna hatua yoyote ambayo ilikuwa inachukuliwa. Kwa hiyo chama chetu kilikaa kwenye kamati ya uongozi na baadaye kamati kuu ya chama Na kuona kwamba hatuwezi kuingia kushiriki katika uchaguzi kwenye mazingira haya, kwa sababu ni uchaguzi ambao tayari mshindi ameshaamuliwa. Ni uchaguzi ambao unaenda, madhara yake kwa wananchi ni makubwa zaidi, kwa sababu watu wanapigwa, watu wanaumizwa na nchi inaingia kwenye matatizo bila sababu za msingi. Kwa hiyo kama watu wanataka kuwaweka madiwani wao au wabunge wao, waweke. Kwa hiyo tukaamua kutoshiriki uchaguzi wa Januari 13. Kwa tukiwa na matumaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaweza kuwaweka pamoja vyama, tutayaeleza zile changamoto, tutaweza kuzitatua zile changamoto. Na sisi kama chama tulifanya maamuzi mahususi kabisa kwamba ni wakati mwafaka kufikia vyama vingine, kuzungumza namna gani ya kufanya, sababu kususia sio jawabu la kudumu. Kususia kwetu sisi ni means to, it's not an end. Kwa hiyo ni lazima tujenge alliance na vyama vingine kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya tunaweza kuyakabili yaweze kuwa bora zaidi. Mimi binafsi nilizungumza na kiongozi wa NCCR Mageuzi, nilizungumza na kiongozi wa CHADEMA ndugu Mbowe, nilizungumza na viongozi wa CUF kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo tunalikabili jambo hili. Sasa uchaguzi mwingine umeitwa wa Februari 17 kabla ya zile changamoto kuisha. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana tukisema kwamba tunaingia kwenye uchaguzi wakati sababu zile zilizotufanya tusishiriki uchaguzi Januari 13 bado zipo, na ndio maana hatujashiriki kwenye uchaguzi. Lakini tunaendelea na juhudi za kujenga na kufikia wenzetu ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuziaddress hizo changamoto. Ni kweli kwamba unawanyima watu haki ya kwenda kuchagua, lakini wakati huo huo maamuzi yako ya kushiriki yanaweza kuwa yanawafanya watu waumie, watu wafe, watu wapoteze viungo kwa sababu ya mazingira mabaya ya kiuchaguzi. Ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba damu ya Mtanzania haimwagiki kwa sababu tu ya watu wanagombania cheo cha udiwani au ubunge na kadhalika. Wenzetu wameamua kushiriki Kinondoni na Siha na kata 9 ambazo zimetangazwa. Sisi tumesema hapana. Mazingira yaliyotufanya tusishiriki Januari 13 bado yapo, hatuwezi kushiriki.
Kwa hiyo Zitto, yakiwa hivyo hivyo 2020, Yakiwa hivyo hivyo, Yakiwa hivyo hivyo.
Hayawezi kuendelea kwa hivyo hivyo. Hayawezi kuendelea kwa hivyo hivyo. Hayawezi kuendelea kwa hivyo hivyo.
Naam, sasa kabla sijaendelea na maswali kwa waandishi, Zitto, kama tulivyokueleza pale mwanzoni, tunarusha matangazo haya pia moja kwa moja kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, na kwa sasa tutapata maoni au maswali kutoka kwa watazamaji wetu katika ukurasa wetu wa Facebook, na baadaye nitarejea tena kwa waandishi. Na atakayetusomea maswali katika ukurasa wetu wa Facebook ni Martin Nyoni. Karibu kwa maswali kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook.
Asante sana Doto Emmanuel Bulendu, mtazamaji ambaye unatutazama kwa hivi sasa na wewe ambaye unatusikiliza kwa hivi sasa. Kipindi ni Tujadiliane na mgeni wetu ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia. Na tayari katika ukurasa wetu wa Facebook kuna wasikilizaji ambao tayari wamekwisha kututumia maswali kadhaa na wanataka kusikia kutoka kwa mgeni wetu kwa siku ya leo. Jumanne Samsoni yeye anasema akiwa Malampaka, anasema je, Zitto anasemaje kuhusu mustakabali wa siasa za vyama vingi Tanzania ukizingatia dhamira ya serikali ya awamu ya 5 na aina ya viongozi wa vyama vya siasa tulionao hasa upinzani. Lakini pia kwa upande wake Abdul Ali anasema kwa sasa ACT Wazalendo imefilisiwa viongozi wake wakuu katika karibu wote kasoro Zitto. Swali lake la kwanza anasema zamani wakati unaanzisha chama tuliambiwa ni chama ama ni tawi la CCM, na sasa tunaona viongozi walioitwa tawi la CCM wakihama CCM, unapingana na kauli hii? Lakini pili anasema sote tunajua namna ulivyopigania taifa wakati wa escrow ukiwa na marehemu Deo. Je, tumtegemee Zitto wa aina gani katika awamu hii inayodhaniwa kubanwa kwa demokrasia na uhuru wa maoni? Ndio tunasema mmefungwa midomo mpaka awamu ishe, au tutegemee nini ukilinganisha na sera za chama chako? Huyo ni Abdul Ali ametuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Lakini jumbe nyingine ambazo zimepata nafasi ya kutufikia hapa, Samson Kelemo anasema yeye swali lake binafsi anataka kufahamu maoni yako juu ya masuala mazima ya mdororo wa uchumi. Wakati Pasco Mafuru wa Sumbawanga uko Rukwa anasema Zitto ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa Tanzania na Anayo ndoto ya kuwa bora zaidi na hivyo alivyo na wanasiasa wameshindwa kuonyesha mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto zinazoikabili jamii ambayo wana ndoto ya kuiongoza, kwa kuwa baadhi ya changamoto hazihitaji mitaji, zinahitaji mawazo. Mfano tatizo la ajira. Je, ACT ina mkakati gani wa kuwasaidia wananchi ambao pengine wanahitaji msaada wa nyavu ili waweze kuvua samaki na si msaada wa samaki? Huyo ni Pasco Mafuru ametuandikia hivyo katika ujumbe wake ambao amepata nafasi ya kutupenyezea hapa. Nimalizie na ujumbe kwake Bahati Nzubi, anasema CCM kuamua kupambana na ufisadi chini ya JPM. Je, wapinzani wana hoja gani tena mbadala itakayovuta wananchi wengi?